Ni nguvu ya jamii. Mama, ongeza mwendo. Awali ya yote, kwanza niombe nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo tukaweza kukutana tena kwa furaha. Kipekee sana pia niwashukuru nyie nyote ambao mmeweza, mliniamini nikawa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa, nafikiri ilikuwa ni forum ya walimu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha na nyinyi, lakini pia akaweza kutukutanisha tena leo hapa. Inawezekana hicho kipindi kimepita hapo katikati kuna changamoto na nini, lakini yote kwa yote tunajua Mungu ni mwema, ameweza kutufikisha hapa tena leo. Niliye mbele yenu ni yule yule, naitwa Madam Latifa Makau Sheoza, ni mwenyekiti jukwaa la Tanga Women's Gala. Ni mama, ni rafiki, ni mke, lakini yote kwa yote ni mdau wa maendeleo. Kwa umuhimu mkubwa, miongoni mwa vingi ambavyo tulivizungumza kwenye forum ile ni, mimi nasema ujasiriamali wenu ambao mliuanzisha, sijui ni ujasiriamali ama nini, lakini mlikuwa na uhitaji wa viti. Na katika viti hivyo, imani yangu inavyonituma kwamba tukisema ujasiriamali ni kitu kinacholeta suluhisho. Inawezekana hamfanyi ujasiriamali kufanya biashara, lakini uwepo wa nyenzo za kuweza kuwasaidia nyinyi miongoni mwenu kama jumuiya, kama taasisi, mimi nasema ni ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali ni kuleta solution kwenye tatizo. Na sisi ujasiriamali tunauchukua, tunasema kila penye changamoto ni fursa. Kwa hiyo kwa kupitia hilo tukasema mimi sio peke yangu, nina marafiki, nina ndugu, nina jamaa. Tumeweza kufanya mengi kwa mshikamano huo. Kama jukwaa la Tanga Women's Gala kwa 2025 tuliweza kukata bima za watoto kwa namna hii hii ambayo nilitumia kwenye viti. Tuliweza kufanikisha bima za watoto 52 wa kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Maramba. Na namshukuru Mungu sana kwa hatua hii kwamba na leo tena kwa namna hiyo hiyo ya maamiliano mazuri nikaweza kufanikisha viti 50 kwa ajili ya walimu. Aliye mbele yenu hapa ni mkurugenzi wa Five Brothers ambaye kwa jukwaa sisi ni mlezi wetu na amekuwa akituongoza, akitusaidia na tunamshirikisha kwa vitu vingi. Na kwa hili leo wenzangu ambao ilikuwa tushiriki nao, leo ni siku ya familia. Lakini nikasema kwa sababu tumeweza kuyafanikisha na muda umekuwa umeenda, mimi mwenyewe nikawa nina wasiwasi. Nikamwomba mkurugenzi kwamba tukutane leo tuweze kuvikabidhi, kwa sababu najua huu ni mwanzo. Tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuwezeshana, kwa sababu ninajua na ninaamini uhitaji wa jumuiya hii ya walimu sio viti peke yake. Na viti 50 nina hakika haviendi kumaliza tatizo. Kutakuwa na mahitaji mengine na mengine, na viti ikiwezekana viende vikawe vingi. Na najua mtakapoweza kujiweza nyinyi, mimi nawaheshimu sana walimu. Ni jumuiya inapona. Jumuiya itakapoweza kujiweza ikijikita kwenye vitu vingi, jamii itapona. Kwa mimi niseme hatuna marefu, hatuna mengi, ila kwa kidogo chetu kipokeeni, kwa sababu tumekitoa kwa nafsi, kwa mapenzi na kwa uaminifu mkubwa, kwa kuamini kwamba tunaenda kuwa pamoja, tunaenda kushirikiana kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Lakini kama walimu sisi tunategemea mnaenda kuwa walezi wetu sisi. Mwalimu ni mtu anafundisha, mwalimu ni mtu ananyoosha, mwalimu anarekebisha, mwalimu analea. Kwa hiyo na sisi tunashukuru kwa kushirikiana na chama cha walimu, tunaona tumeenda kupata jumuiya ambayo sisi tutakuwa salama kimiongozo, kimashirikiano, kimalezi, kama ambavyo tunasimama zaidi kwenye watoto. Hapa tulipoenda Maramba, siku nimekutana na nyinyi nikasema I wish siku tumeenda kwa wale watoto ningekuwa na nyinyi. Kwa hiyo mimi niwaombe, tunakabidhi lakini wanasema tunatoa huku tunaomba. Mimi niwaombe mashirikiano haya yaendelee. Ninaamini kuna mwanga mbele.
Ninaamini kuna tija na ninaamini tutakuwa salama zaidi kwa mashirikiano yetu. Karibuni sana, mjisikie kuwa nyumbani, mjisikie huru, na wakati wowote kuweni huru kutushirikisha kwenye chochote kile ambacho mnaona tunaweza kuwa sehemu ya suluhisho.
Karibishe mkurugenzi naye atupe machache. Wanasema sema tupone. Karibu.
Naitwa Nasoro Abbas Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Lakini pia ndio makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania. Sisi kule kwenye ngumi pia tuna salamu zetu. Kwa hiyo kila sehemu lazima tuwakilishe zile salamu, si ndio? Kule kwenye ngumi tunasema piga panapouma halafu piga tena. Piga panapouma. Yaani pale pale panapouma ukiona mtu kama mtonesa pale pale unagongelea ngumi. Binafsi mimi sina kazi kubwa sana kwa sababu mengi yameongelewa na Madam Latifa ambaye yeye ndo alishiriki katika ile shughuli yenu na ndiye alikuwa mgeni rasmi kwa siku zile, lakini vile vile kuna ahadi kama aliyetoa. Kwa hiyo kazi kubwa ya leo ilikuja ni kuja kukabidhi. Tukio letu litakuwa ni dogo sana, ni kukabidhi viti kwa ajili ya kile ambacho nyinyi mlikiomba, lakini mmekiazimia na kukitaka. Lakini kampuni ya Five Brothers Entertainment inafanya kazi nyingi. Kazi yake ya kwanza ni hiring outdoor facilities. Tukisema hiring outdoor facilities, kwa maana ya kwamba ni ukodishwaji wa vitu mbalimbali. Yaani katika shughuli ama event, yani vitu vyote ambavyo vyakodishwa, ukija Five Brothers ndio solution. Kwa hiyo hiki ambacho kimekuja kutoka, nina imani kinaenda kufanya kama kile ambacho kwa ajili ya shughuli ya kukodishwa, ndivyo ama sivyo? Ama vimetolewa kwa ajili ya kwenda kukalia maofisini? Sawa. Na imani kwamba hiki kilichotoka kinakwenda kufanya yale ambayo nyinyi mmeazimia. Lakini mimi pia nichukue nafasi hii kutoa changamoto, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye biashara ambayo unaitamani lakini hujui changamoto zake. Kwa hiyo Five Brothers inafanya hizi kazi za hiring outdoor facilities, kwa maana ya ukodishwaji wa maturubai, lakini majukwaa, yani kitu chochote, mobile toilet, vitu vingi ambavyo ni vya ukodishwaji. Five Brothers asili yake ilianza, haikuanza na viti 50, ilianza na viti 20. Lakini ilianza na turubai moja na viti 20. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa, mnaweza mkakiona ni kidogo, lakini ni kikubwa zaidi ya Five Brothers ambacho yenyewe ilikianza. Five Brothers sasa hivi ina takriban wafanyakazi 50, lakini ina vitu tofauti tofauti. Sasa hivi pia ina apartment, imejikita katika engo tofauti tofauti, lakini yote ukiangalia ni katika hiring outdoor facilities. Kwa maana ya kwamba hiki ambacho nyinyi mmekianza leo, na ikiwa tumeanza na dua kwa kufungua kikao chetu, nina imani kitu hiki kinaenda kuwa kikubwa. Ombi langu kwenu ni mshikamano, lakini na umoja. Lakini changamoto ya hizi kazi zilivyo, kwanza ni usimamizi katika hivi vitu ambavyo nyinyi mnakwenda kukodisha. Kwa sababu unapokodisha viti, kiti kimoja kwa bei ya sokoni ya sasa, kiti kimoja ni shilingi 500 bei ya kukodisha. Unaweza ukaiona 500 ni ndogo, lakini ile 500 ni kubwa sana. Kiti hiki kimoja kinaweza ikakosti thamani yake ya kukinunua labda ni shilingi 15,000. Let's say kwa bei ya sokoni mpaka 18,000, itategemea umekinunua wapi, umekinunua katika mazingira gani. Lakini katika viti, biashara ya viti zamani watu walikuwa wanatumia sana vile viti ambavyo vyenye mikono mikubwa. Lakini sasa hivi katika market watu wanatumia viti hivi ambavyo ni viti vidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza is easy to carry, yani ni rahisi kubebeka. Viti hivi una uwezo kupakia kwenye guta kwa takriban viti 300 vikienda kwenye guta moja. Kwa maana unapokodisha kiti kwa shilingi 500, ina maana wewe unaenda kukodisha kwa shilingi 300 kwa kiti kimoja. Lakini ili soko liwe zuri, mimi nawapa sasa siri ya biashara, kwa sababu wengi wao mtu anapo kwenye biashara hakutaka kukuambia siri ya biashara. Siri ya biashara, ili soko lako liwe zuri, lazima ufanye deliver. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuambia bwana, mimi nakuja kuchukua kiti mwenyewe hapo ambapo kipo. Ina maana mtu anapokuja kuchukua mwenyewe, ina maana bwana, basi mimi nitakodisha shilingi 300. Kwa maana ile shilingi 100 ndio kazi yake ni kwa ajili ya transportation, kupeleka pale kilipo, lakini na pale ambapo kinarudi. Lakini pia kuna time, kuna distance.
Maana mtu mwingine anaweza wewe ukawa umejicommit kwamba mimi kiti napeleka nakodisha kwa 500 go and return, lakini mtu akwambia basi sawa, mimi utaniletea viti 20 Pangani. Unapata picha hapo eh? Lakini pia katika ukodishaji wa viti sometimes tunachokifanya sisi, ina maana viti vina limitation of number, kwamba kuanzia viti 100 ndio tunafanya deliver. Kwa sababu ukiangalia viti 100 kama unafanya deliver, hata kama hamna usafiri kwa sasa, una uwezo wa kuchukua guta wa kupeleka kwa ile shilingi 100 sasa uko umevipeleka na umevirudisha. Lakini kwa wale ambao labda mtu ambaye anakuja hana usafiri, kwa bwana kiti sasa shilingi 500, lakini unakuja ukichukua mwenyewe unakirudisha mwenyewe. Kwa sababu mtu anaweza kaja kwamba mimi nataka viti viwili. Viti viwili ni shilingi ngapi? 1000. Lakini ukimwambia bwana mimi kiti nakodisha 500 na nafanya free deliver, usafiri wa guta bei gani? Shilingi 5000 kwenda, 5000 kurudi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba usimamizi. Hii biashara hamuifanyi nyinyi wala hatuifanyi sisi tu. Kuna watu takriban 10, 15, 20 wanafanya hii biashara. Kwa hiyo ina maana cha kwanza kabisa ni vitu kuviweka alama. Alama simuona kama Jambo wameweka alama ya Jambo kwa sababu wao wanataka watangaze biashara yao. Hawakuweka Jambo kwa sababu nyingine. Wao wameweka Jambo kwa sababu ya biashara yao, ili kwamba mtu kesho na kesho kutwa ukitaka kwenda kununua kiti ununue kiti cha Jambo. Lakini zipo kampuni nyingi zinazotengeneza viti, lakini Jambo wameweka pale kwa sababu, lakini Jambo sisi tumeshawalipa. Sisi chama cha walimu tumeshawalipa, kwa hatuna sababu ya kutumia. Sisemi kwamba ni lazima, mimi najaribu kuonyesha technique of business. Ina maana pale sasa sisi ndo tunapaswa kwenda kuweka alama yetu ambayo itakuwa hata mimi nimekodisha kiti, basi nijue kabisa kwamba kiti hiki kimetoka labda CCW, sijui si ndio? CWT. Kwamba unapoweka ile alama yako, kwa sababu kuna sisi hapa kama Five Brothers tuna oda nyingi kiasi kwamba hatuwezi kuzi, lakini kwa sababu gani? Ni brand, tumetengeneza brand. Five Brothers sasa hivi na mwaka wa 20 na imeanza 99. Ukipiga 2005 mpaka 2025 mpaka 99 ni miaka mingapi? 16 years eh? Kwa hiyo unajua hakuna kitu kikubwa katika biashara kama brand. Na brand, na ndio maana mimi ninakuwa mkali sana kama mtu anapochezea brand yangu. Yaani nimecheza na kila kitu, lakini usicheze na brand. Unapotengeneza brand, brand haitengenezwi siku moja, 16 years tunatengeneza brand. Mpe mfano mdogo. Labda wewe mfano nimekukuta na pikipiki, unakokota pikipiki, mafuta yamekatikia, utasema unaenda wapi? Unaenda Shell ipo? Haipo. Lakini kwa nini Shell? Kwa sababu Shell haipo, ila mentality yako na yetu imetujenga kwamba kituo chochote cha mafuta kinaitwa Shell. Lakini kumbe kuna BP, kuna Caltex, kuna Shehoza Oil, kuna nini. Kwa nini usiseme kwamba naenda kwa Shehoza Oil? Kwa hiyo tunachotaka Shehoza Oil ijibrand, ifike kwamba mtu ukienda kwenye kampuni, kwenye kituo cha mafuta useme na kwenda. Ndio maana sasa hivi mtu akitaka kitu chochote cha huduma kwamba nenda Five Brothers. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo hiyo iwe ndiyo somo kwamba ifike mahala muweze kujibrand. Mtu akitaka kitu chochote ambacho mnahisi nyinyi mnacho, basi wafikirie CWT. Sio njia rahisi, kwa sababu kutengeneza brand kuna vitu vingi hapo katikati yake. Kuna uaminifu, kuna kupeleka jambo kwa wakati, kuna sijui kufanya nini. Kwa nini mtu aje kwako? Mimi nilishawahi kupata kitu kimoja. Kuna siku tulipeleka huduma sehemu. Hiyo sehemu tulipeleka huduma ni huduma maturubai. Lakini hapa tulipopeleka pana msiba, nyumba ya pili wanatoa huduma kama sisi tunazotoa. Ni barabara 19 kutoka hapa tulipo. Mimi vijana wangu walipokuja nikamwambia mimi nataka mmejifunza nini? Akasema sisi hatujajifunza kitu. Nikamwambia pale nilipoenda si kwa binti fulani. Basi wanakodisha viti na meza. Kwa mjajifunza chochote? Nikamwambia subirini. Nikampigia simu yule ambaye alipiga simu. Kaka, hivi ule msiba uko wapi? Ule msiba bana uko hapo 19. Si hapo kwa binti nani?
Hivi yule mama kaacha kuuza kukodisha viti na maturubai? Anaambia kaka, mimi nimesahau kabisa kama kuna maturubai na viti. Yaani mimi nilivyoona nini tu nikafikiria Five Brothers. Nilipopata tu msiba. Unapata picha brand. Kwa hiyo unapo brand haitengenezwi, yani ni kitu, sio kitu kidogo kuitengeneza brand. Lakini biashara hizi zina changamoto kwa sababu unaweza ukapeleka siri ya biashara hii, unapompelekea mtu viti 100, hakikisha unakwenda kuchukua viti 100. Ili hicho kiti kiweze kurudisha hela, lazima kikodishwe mara 40 na ngapi sijui. Piga 15,000 gawanya kwa 300, unapata mara ngapi? Sasa ina maana ili kirudishe hela lazima kigawanywe mara hizo. Lakini unaweza kukuta baada, ina maana baada ya kukodishwa mara mbili kimevunjika. Umefikia target? Hujafika target. Kwa maana hiyo kwamba hizo ndio changamoto ambazo zinatokea. Unaweza ukapeleka kiti msibani, kiti kimeenda msibani, umefika pale mtu kafiwa, alafu afika pale viti 10 vimepotea. Unaanza kujiuliza namdaije? Kwanza ana msiba, lakini tukija kwenye policy ya biashara, wewe unapopeleka kiti lazima kuwe na DO, sisi tunakuwa na delivery note. Kwamba mtu anapofika pale amekabidhiwa viti 100, ana sign kwenye delivery kwa bwana viti 100, amehesabiwa viti 100. Ukienda kuchukua viti unavihesabu, bwana kuna viti 100, bwana tulileta viti 100, naona viko viti 90, tunafanyaje? Mnaanza kubagain pale. Kwa hiyo kama kiutaratibu mtu lazima alipe, ili kama kumeingia palichukua viti 80, palikuwa na viti 100, kuna 80, bwana hivi viti 20 na kiti hiki, kiti kimoja ni kiasi kadhaa. Nenda sehemu fulani tuletee kiti kama hiki cha jambo. Wala sisi hatukudai, mwambie sisi hatukudai, tutaka replace tu. Ile inakuwa ni lugha laini, lakini ndo mmemdai pale. Kwa hiyo hizo ndio changamoto, lakini unaweza ukafika umepeleka kiti sehemu, kiti kimevunjika. Mnaweza kupeleka kiti sehemu ukuta mtu kapanda juu ya kiti. Mtu anapokaa kwenye kiti kuna kilo ambazo amezikalia. Kama mtu ana kilo 100, ukikaa unaweza kuwa umetumia kilo 40. Lakini mtu anaposimama ni zile kilo 100 zote ndio ziko juu. Kwa hiyo unategemea kwa nini kiti kisivunjike? Tena si kukaa tu, anakaa na anacheza. Ina maana mtu kakaa juu ya kiti na anarukaruka. Kwa nini kiti kisivunjike? Kwa hiyo kiti kinapovunjika hasara ni ya nani? Lakini by that time inafika muda kwamba walikuwa na viti lakini wameshindwa. Lakini the target ni kwamba leo tuna vitu, tumeanza na viti 50, kesho tuwe na viti 100, kesho kutwa tuwe na viti 200. Kwa sababu ile inasaidia. Kwa nini? Unaposupply viti sehemu, unapokuwa na, kwa sababu mteja anaweza akaja kwako, bwana mimi nataka viti 300. Sisi hapa tunachokifanya, hata tunapata order viti 3000, tunachokifanya tunachukua viti kwa wenzetu wote. Tunachokifanya kwenda kusimamia sisi kwamba tumepeleka viti 3000, japokuwa sisi tuna viti 2000. Lakini na tunapomaliza tunachukua vile viti tunamrudishia mwenyewe viti vyake. Na hasara ukiipata tunapata sisi. Tulichokifanya pale ni ku maintain brand. Kwa sababu yule mtu alichokifanya amekuja Five Brothers, mtu akija kwa bwana sisi tumekuja kukodisha moja, uwezo kwa bwana sisi hatuna, kuambia utajua wewe hapo wapi sisi tupate. Sisi hakuna sehemu nyingine tunaijua zaidi ya. Lakini hilo ni ku maintain brand. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama ku maintain brand. Lakini hakuna kazi kubwa katika kufanya vitu vya wengi kuwa na vitu vya uwazi. Lakini lazima pia kuwe na utaratibu ambao mmekubaliana. Unaweza ukajikuta kama hakuna utaratibu mzuri. Sisi hapa tuko chama, kuna watu wangapi? Chama, si ndio? Kunaweza kuwa na utaratibu, leo kafiwa huyu bwana, atakayefiwa labda apewe viti. Mfano, huo ni mfano tu. Wakuta kila lazima kuna utaratibu, anapofiwa na nani? Labda bana anapopata msiba wa baba, mama, mtoto. Huo ni utaratibu lakini ambao watakiwa nyinyi mwenyewe mmejiwekea. Kusipokuwa na utaratibu mzuri, mtu aweza akaja, huyo huyo ni mwanachama, jirani yangu nyumba ya pili, baba yake, mdogo wake, kaka yake, shangazi yake kafa. Nachukua viti. Anapewa, anakwenda. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika siku 30 vitu vimekwenda katika, yani unajua ile, na kila ukiangalia kwa sababu sera yenu sijui yani utaratibu wenu hamkujiwekea vizuri, mnaingia kwenye mifarakano, magombano yasiokuwa na sababu.
Kwa hiyo ili kwenda sawa, hakuna mambo mengi yanayofeli, haya mambo ya umoja umoja. Yaani unakuta kwa sababu kuna misingi mikubwa haijawekwa toka awali. Lakini kukiwa na misingi mizuri wala hamgombani. Kwa sababu mtu atakija, kwa sababu watu sio wakati wote wakutana. Mtu anaweza akaja, sijui kila watu wana utaratibu wao. Bwana mimi nimefiwa, sijui hivi na hivi, amemkuta secretary, bwana nimechukua viti. Mbona fulani juzi kachukua? Lakini kama zile utaratibu ambao unakuwa umewekwa na tukiufuata ule utaratibu, ni rahisi kutokuwa na mifarakano isiyokuwa na tija. Lakini mambo haya kusipokuwa na utaratibu mzuri, unaweza kukuta watu mnaingia kwenye kwere, kwenye migongano isiyokuwa na tija wala sababu. Kwa sababu ni yani? Kwa sababu tu kuna vitu havikukaa sawa toka mwanzo. Hakuna kitu kibaya kwenye haya mambo ya umoja umoja kama jambo lolote linaloingia kwenye mambo ya kifedha fedha, mambo ya kihela hela, mtihani mkubwa sana. Kwa sababu hata kwenye mambo ya dini alisema, yani hakuna mtihani mkubwa kama watoto na mali, si ndivyo? Watoto na mali ni mitihani mikubwa. Unaweza kukuta umoja wenu uko very strong, lakini mkishaingia sasa kwenye mambo ya aidha si biashara, mambo fulani, unaweza kukuta mnaanza kupasuka. Na ndio maana mpaka serikali ikasema serikali haitaki kufanya biashara. Lakini sio kwamba haitaki, labda kuna kitu ambacho imeweza kukiangalia. Kwa hiyo katika kuepuka sasa hayo yote, inabidi kuwa na mazingatio katika haya ambayo kwa sababu hakuna kitu kibaya. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kufanya biashara, hakuna mtu no. Binafsi mimi nasema nitafanya biashara, kila biashara ninayoiona ndio natakiwa kuifanya. Mimi mtu mmoja ananiambia, "Nasa mbona kila kitu utakufanyia wewe?" Na nikamwambia na bado kila kitu nitafanya. Kwa sababu Bakhresa anafanya vitu vingapi? Bakhresa anafanya kitu mpaka kitu cha shilingi 100. Bakhresa ukiona ile kampuni za ulinzi ni za kwake. Yaani unasema nini? Ana vitu vingi, ana meli, sio ana nini. Sasa kwa nini mimi sio kama Bakhresa? Mimi my target ni kuwa kama Bakhresa. Huwezi kufikia malengo kama hujakuwa unataka uwe nani. Hamwezi kufika malengo kama hamjataka chama chenu kiwe kama chama gani sijui. Hata hao Freemason pia ni vyama vile. Kwa ubaya wao kwa ni wao, lakini sio wamefanikiwa. Lakini ukisoma na nini kwamba ni watu walikutana sijui nini, ni kwamba bwana wewe utatoa hiki, wewe utatoa hiki. Wanajua wenyewe wamefanyaje katika mipangilio yao. Lakini walikutana kwa bwana wewe mjenzi, basi katika sisi kuna wewe carpenter, wewe sijui nini, kwa kazi zetu zote wewe utafanya, wewe utafanya, wewe utafanya. Kwa mwisho wa siku saa nyingine mnaweza mkahisi kwamba kuna kitu, lakini kumbe ni vile watu kuna vitu wameshaviplan, mambo yanakwenda na vitu vinaenda. Kwa hiyo hakuna ubaya wa kufanya biashara, hakuna ubaya wa kufanya kitu, mnakifanyaje, katika utaratibu gani, katika staili gani, hapo ndio penye shida. Lakini pia msiwe katika wale watu ambao wamefeli. Kwa sababu ukichukua mifano katika watu waliofeli, umeona chama fulani walianzisha kitu fulani wakafa. Kwa nini nyie msiwe mfano katika wale ambao wamefanikiwa? Kwa hiyo mnapoamua kuwa kama, mtakuwa. Lakini pia mkiamua kuwa kama, mtakuwa. Watu wote ni wale wale. Asanteni sana. Madam Latifa amekabidhi viti 50 kwa chama cha walimu kama mradi uende kuwa mradi wenye baraka na mafanikio na kuongoza na kufanikisha.